Ndani sasa kule kwa Patrick Lembo, babatizia mtu anakwenda nje, ni kona. Anapata kona. Tumbukiza ndani kule kwenye lango la Singida, bado inazagazagaa. Ametuliza Najim Mussa anakunjuka shuti lile. Shuti linakwenda moja kwa moja kwa vuni na Tabora United wanatangulia. Dakika tatu tu za mwanzoni waliokoa ile, lakini Najim Mussa akakutana nayo akakunjuka shuti la moja kwa moja ambalo Beno David Kakolanya kuliona mahali mpira umepita, chuma kikienda nyavuni, hakuna ambaye alitarajia. Uliokolewa mpira ule kakutana na Najim Mussa akakunjuka gula kulia, shuti likienda moja kwa moja nyavuni, ruka Beno lakini hakuweza kukuta mpira ukienda kucheza kwenye nyavu kule. Najim Mussa anawatanguliza hapa Tabora United. Haya, dada ingiza ndefu ndani kumtafuta Kiombo huku, lakini kaa uzuri Erite. Ondosha Saidi Mbati, maridadi sana ile. Mbati anaitupa kwenye njia pembeni sasa huku amewahi ndio. Imeitwa ndani huku na Kibinge. Bado Patrick Lembo! Patrick Lembo kama anataka kutoa pasi hivi. Wote wakijua atapiga cross, yeye kaipiga moja kwa moja kwenye nyavu. Tabora United wakiandika goli la pili. Goli maridadi kabisa lile. Anaambiwa hebu leta tufute kiatu hichi, pengine labda kuna goli lingine tena. Patrick Lembo. Patrick Lembo. Aliwekewa pasi maridadi ile akaituliza. Kama anataka kutoa pasi akaipiga moja kwa moja. Beno Kakolanya kuiona ile. Sasa pale katikati Lau Makame alijitahidi kwenda kukaba lakini hakuweza kufika. Hassan Kapona. Jerome. Jerome la mbele. Sasa Najim Mussa. Najim anaitupa kwenye njia ndani kule, nafasi nyingine tena kwa Tabora ile, golikipa ametoka goli la tatu. Goli la tatu anafunga yule aliyofunga goli la pili, Patrick Lembo. Patrick Lembo anaandika goli lingine. Dakika ya 90. Tabora United wanaendelea kung'ara hapa CCM Kirumba. Na kwa dakika hizi ni dhahiri unaona kabisa Tabora United wakienda robo finali. Kwa dakika namna zilivyo, shughuli inakuwa namna hiyo. Alitembea kwa space kubwa kabisa Najim Mussa bila wasiwasi, akaiweka penetration maridadi ile, ikamkuta mfungaji Patrick Lembo, akaiweka kushoto mwa golikipa Beno Kakolanya, mpira ukaenda kwenye nyavu na kuiandikia Tabora United goli la tatu. Singida Fountain Gate bila shaka wajaribu tena mwakani.